Rehma yangu ni pana kuliko kila kitu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rehma 100. Ameteremsha rehma moja baina ya majini na binadamu na wanyama walhawam na wadudu wanaotambaa. Katika rehma moja hii ndani yake wanahurumiana, ndani yake wanaoneana upole, na ndani yake hii rehma moja mnyama anamhurumia mtoto wake. Katika riwaya nyingine, farasi anainua mguu wa nyuma ili mtoto wake aweze kunyonya vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachelewesha, akaakhirisha rehma 99 kwa ajili ya kuwahurumia waja wake siku ya Kiyama watakapokuwa katika hisabu. Kama sio rehma ya Mungu, ndugu yangu, hakuna yeyote miongoni mwetu atakayeingia peponi hapa. Tutaingia peponi kwa sababu ya rehma ya Mungu tu ilivyokuwa pana. Ya ibnu Adam, inna Allaha tabaraka wa taala yaraka wa anta ta'sihi. Ewe binadamu wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona na wewe una maasi tu. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hujui kama Mwenyezi Mungu anaona? Wa ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur, Mwenyezi Mungu anajua uhaini wa macho. Umeangalia kwa makusudio gani? Lengo lako lilikuwa ni nini? Na kilichofichika ndani ya nyoyo, yale mambo hujafikiria kuyafikiria, Mungu tayari ashajua wewe unataka kufikiria nini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba alikuwa na uwezo wakati wewe na mimi tunapomuasi Mwenyezi Mungu, alikuwa na uwezo wa kukudhalilisha, ana uwezo wa kukufedhehesha, ana uwezo wa kukuadhibu kama alivyoadhibu nyumati zilizopita, lakini Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo. Wewe una maasi, Mungu anakuangalia tu, anakusitiri, anakusubiria. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wakati wewe na mimi tunapofanya maasi, akakuinua juu ya ardhi hii, akakuning'iniza hapa katikati, watu wote wakawa wanakuona na madhambi ambayo unayafanya, lakini hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wakati mtu anapovua nguo kwenda kufanya machafu, akamtoa nje uchi, watu wote wamuone, lakini Mungu hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wakati wewe unapokwenda kwa wachawi, unakwenda kwa wapiga ramli, unakwenda kumshirikisha Mungu, Mungu alikuwa na uwezo wa kukufanya wewe ukapagawa akili, ukaanza kuokota vikopo barabarani, lakini rehema yake Mungu ni pana kwa kweli.